Jambo la kwanza kabisa nipende kushukuru waandaaji wa mkutano huu, Mungu awabariki sana. Nimesikiliza wakati mada mbalimbali zinawasilishwa, naogopa kugusa takwimu ambazo zimetajwa na viongozi wetu wa jeshi la polisi. Sitaki kuzigusa maana huenda nikakosea zile takwimu sawa sawa. Lakini kwa ujumla zinaonyesha kuna shida. Na shida ni kubwa. Lakini bado nirudie, tunapambana zaidi na matokeo kuliko mzizi. Nianze na hoja ya rushwa. Nashukuru sana kwamba wataalamu wa elimu wako hapa pamoja na wataalamu wa mambo ya rushwa. Bado hatutaweza kutatua tatizo la rushwa kwa kuliongea, tena kwa kuliongea kwa watu wazima ambao alipita gredi za chuo kikuu kwa kuhonga. Kwa hiyo haiwezekani. Tutaongea, tutajiridhisha kisaikolojia kwamba tumeongea na kuona kwamba tumesema watu wamesikia, lakini bado tatizo linakuwa ni kubwa zaidi. Sasa niseme hili kwa kuwa mkuu wa masuala ya rushwa yuko hapa na pia na elimu yuko hapa. Mimi ukiniuliza kwenye akili yangu, tufanyeje ili tuweze kutatua mgogoro wa rushwa? Mimi ninafikiri tuanze kuwa serious kwa kutengeneza syllabus ya kuanzia nasari ambayo inaongea habari ya rushwa mpaka vyuo vikuu. Ukiongea na mtu mzima habari ya rushwa, mimi naona kama tunacheza tu. Tutajiridhisha kisaikolojia, lakini sio uhalisia. Hawa hapa waliokaa hawa wakianziwa nasari mpaka afike chuo kikuu, rushwa inaongelewa, tutabadilisha mtazamo. Mgeni rasmi pamoja na wageni walioko hapa, alivyosema ndugu yangu Butoto, taaluma ya kwanza ni uchungaji, ndio najivunia. Ya pili saikolojia. Ninajaribu sana kufanya tafiti na kusoma tafiti za watu wengi sana. Kwa nini Uchina na Japani bado wanatuzidi? Japani kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4 hakuna mitihani. Kwa nini? Wanakuambia ni muda wa mtoto kujifunza kupambana na maisha. Ukimpa mtihani kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4, unamjengea ushindani na sio ubunifu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Njoo Uchina. Kwa wale ambao wanaangalia jinsi Wachina wanavyotuzidi, tutaendelea kupiga story, tutaendelea kutumia bidhaa za China mpaka kesho, kwa sababu ukiangalia wanavyofanya wao. Ninaangalia video zao kadhaa jinsi wanavyofanya kazi. Watoto wa nasari wanafundishwa kushona nguo, wanafundishwa kupika. Lakini hao hao wa China wanatuzia mashine za kupika wali. Waamuzi sura ya 17 fungu la 6, siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Ni hatari kuishi bila maono. Ni hatari kuishi kwa mtazamo wako binafsi. Mithali 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Lugha ya mkoloni kwenye fungu hilo linasema train up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Issue hapa ni training. Tatizo ni kwamba anaye train, je, na yeye amekuwa trained? Afande ameongea hapa kwamba migogoro mikubwa iko kwenye familia. Lakini nimwambie pia afande wangu hapa nisikie na hii, tunawapa vyeti wanandoa kabla ya mafunzo. Na wewe huwezi kuruhusu mtu apewe leseni kabla hajapita mafunzo. Kwa tuna mgogoro mkubwa wa watu ambao kwenye ndoa hawajui ndoa. Umesema vizuri sana kwamba hata wenyewe ukiwauliza hivi lengo la kuoana ni nini? Wengi ukiwauliza wanafikiria ngono. Ndio maana wanawaza shape. Hajui kwamba hii inaisha, ila akili inadumu. Hiyo kitu watu hawajui kabisa. Kwa hiyo tuna mgogoro ambao ninadhani tuanzie chini kabisa kutengeneza. Nilikuwa naangalia kwa haraka tu hapa Takwimu za nchi tano muhimu ambazo zina rate ndogo za migogoro. Mtanisaidia kuiweka vizuri. Crime rate, uhalifu uko chini kabisa. Nchi tano hatumo zenye uhalifu wa chini kabisa duniani. Ya kwanza ni ifuatayo, ngoja uone haraka haraka tu hapa. Nchi ya kwanza kabisa ni Iceland, nchi ya pili ni Singapore, nchi ya tatu ni Japani, nchi ya nne ni Norway, nchi ya tano ni Uswisi. Hatumo. Zote nimeziangalia. Kwa nini ziko hivi? Ziko hivi kwa sababu fulani fulani, wamezitaja hapo, lakini mojawapo ni za kimaadili. Hizi nchi bado pia nimeangalia zaidi ya hapo. Nimefurahi sana leo kuongea mbele ya hawa na hawa. Zote nimeziangalia kwa haraka hizo nchi. Kwa sasa hivi ninasoma kitu kinaitwa nutritional psychiatry, ni namna ya kutibu magonjwa ya akili kwa kutumia lishe. Mgogoro mkubwa tulianza kubadilishiwa lishe tangu muda mrefu. Waheshimiwa mnaoshughulikia masuala ya usalama, nendeni mkachunguze kiwango cha mauaji kwa wanandoa sasa hivi ni kikubwa kuliko huko nyuma. Tatizo liko wapi? Uwezo wetu wa kuhimili mikiki ni mdogo. Kwa nini babu zetu waliweza, sisi tumeshindwa? Ni kwa sababu tumebadilisha mfumo wa chakula. Nendeni kaangalieni kizazi kilichoanza kutumia pipigololi tangu zianze kuwa introduce hapo. Nenda angalia waliozaliwa kiwango hicho wakati huo. Tunaanza kutumia hizo pipigololi, tunaanza kutumia hizo, angalia hicho kizazi kinachokuja mpaka hapo. Nenda kawaambie wapambane na mikiki ya maisha. Uwezo wa kupambana na mikiki huko chini. Hawa ni mashahidi, tunao askari waliojipiga risasi. Na hii tusaidie tu sana kwamba amejipiga risasi, anaweza pia akapiga mtu mwingine. Kwa hiyo kote kuna tatizo. Mnapoongelea habari ya ulawiti, watoto, nenda kaangalia viongozi wa dini wanahusika. Huyu ambaye ungetarajia ndiye anasimama mbele na kusema ulawiti ni mbaya, yumo. Ulimwamini ukampa mtoto wako. Tunamhitaji Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Tunahitaji hekima ya kimungu kuliko wakati mwingine wowote. Nasema hivi, uzuri wa mtu wa kitabia usipimwe kwa jinsi anavyoonekana, usipimwe kwa maneno anayoongea. Kuna watu wanaongea maneno mazuri kama njia ya kujificha. Akionekana mtu ana dalili za uhalifu, tusiangalie cheo. Sio pasta, sio shehe, sio ustadhi, chukua tahadhari, kote pamevamiwa. Mwisho kabisa, katika kitabu cha Mithali 22 fungu la 24 mpaka 25 kuna maneno yafuatayo. Hii ni kwa ajili ya watoto wetu walioko hapa na vijana. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. 25. Usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Kumbe tabia zinaambukizwa. Tuanze kujenga mazingira ya kimaadili ambayo watu wetu, watoto wetu wanaanza kutambua viashiria vya tabia mbaya mapema, na tuwaelekeze kuungana na mtu sahihi, ijapokuwa na wao wana wajibu. Mzazi utasema, mchungaji atasema, tuwafundishe kujitegemea, tuwafundishe kufanya maamuzi. Dunia wanayokwenda kuikabili ni dunia ambayo mwenye maamuzi ndiye atakayefanikiwa. Usipofanya maamuzi, watakufanyia maamuzi wengine, na wanaokufanyia maamuzi watakutawala. Mungu awabariki sana.